Fadhili zako za milele.
Wastahili Bwana.
Wewe ndiwe mwema, haulinganishwi, maana fadhili zako za milele. Mwema, mwema, maana
Wema, Mungu wema, maana fadhili zako za milele.
Mungu mwema, mwema.
Wema, Mungu wema, maana fadhili zako za milele.
Hallelujah, hallelujah.
Ewazidi.
Yes, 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 yes.
Hale. Aya. Unaweza ukapiga makofi kwa Yesu namna hiyo. Hakuna mwema ila ni Mungu tu kwenye maisha yetu. Ni yeye tu anatutendea mambo makubwa na mambo mapya maishani mwetu. Vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Umewazidi wote limwenguni kote, hakuna kama wewe. Umewazidi wote kwa nguvu, uweza, mamlaka Yesu, hakuna kama we. Umewazidi ulimwenguni, hakuna, hakuna.
Umewazidi wote ulimwenguni kote, wala hakuna kama wewe.
Umewazidi wote ulimwenguni kote, aha,
Umewazidi wote ulimwenguni kote, wala hakuna kama wewe.
kama umewazidi wote ulimwenguni kote, ah,
Umewazidi wote ulimwenguni kote, wala hakuna kama wewe.
Mwambie tena, umewazidi wote ulimwenguni kote, Bwana,
Umewazidi wote ulimwenguni kote, wala hakuna kama wewe.
umewazidi ulimwenguni kote, wala hakuna
Umewazidi wote ulimwenguni kote, wala hakuna kama wewe.
kama. Mwambie tena, umewazidi ulimwenguni kote,
Umewazidi wote ulimwenguni kote, wala hakuna kama wewe.
kama umewazidi wote ulimwenguni kote, wala hakuna kama wewe. Umewazidi wenye maarifa na akili za duniani, wala hakuna kama umewazidi ulimwenguni kote,
Umewazidi wote ulimwenguni kote, wala hakuna kama wewe.
hakuna. Umewazidi ulimwenguni kote, hakuna kama umewazidi ulimwenguni, hakuna.
Umewazidi wote ulimwenguni kote, wala hakuna kama wewe. Umewazidi wote ulimwenguni kote, wala hakuna kama wewe.
Cheza kwa Yesu mwenyewe, yeye anayetenda mambo makubwa, wala hakuna aliye kama yeye. Woo! Vipofu wanaona kwa jina lake tu, viziwi wanasikia kwa jina lake tu. Haleluya, haleluya! Inua mikono kwa Yesu namna hiyo, mwambie Yesu, sijaona kama wewe. Umewazidi ulimwenguni pote, Bwana,
Umewazidi wote ulimwenguni kote, wala hakuna kama wewe.
umewazidi wenye akili nyingi, wenye utaalamu wote, hakuna.
Umewazidi wote ulimwenguni kote, wala hakuna kama wewe.
Umewazidi, hawawezi kutengeneza pumzi, Bwana, kama umewazidi.
Umewazidi wote ulimwenguni kote, wala hakuna kama wewe. Umewazidi wote ulimwenguni kote, wala hakuna kama wewe.
Mwambie katika kweli, wala hakuna kama yeye. Oh, kama umewazidi.
Umewazidi wote ulimwenguni kote, wala hakuna kama wewe.
Wanaweza wakatengeneza midori ya watu, lakini hawawezi wakatengeneza pumzi. Wewe ni Mungu unayezidi wote. Oh, umewazidi.
Wanaweza wakatengeneza miguu, lakini haiwezi kufanana na miguu kama unayotengeneza wewe.
Ulimwenguni wala hakuna
Hakuna wamewazidi.
wewe, umewazidi wote ulimwenguni kote, wala hakuna kama wewe.
Wewe ni Mungu mwenye uweza. Oh, kama wewe ndiwe mfalme, hakuna kama wewe. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, wa kuabudiwa,
Kuabudiwa, kuheshimiwa
mwenye uweza wote ni wewe, wa kuheshimiwa ni wewe tu Bwana, wa kupewa sifa
wakupewa sifa na utukufu
na utukufu wote ni wewe, ni wewe. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, utendaye mambo makuu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe,
ni wewe, ni wewe. Oh, wa kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe.
na utukufu wote ni wewe, ni wewe. Oh, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu mwenye uweza wote ni wewe, utendaye mambo mapya ni wewe, Bwana, Mungu wa kuabudiwa
Kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe,
ni wewe, wa kuheshimiwa ni wewe, ni wewe. Oh, wa kupewa sifa na kuinuliwa ni wewe.
wa kupewa sifa na utukufu milele.
Oh, ni wewe, ni wewe. Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima.
heshima. Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
wastahili heshima zote.
wastahili heshima.
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
wastahili
wastahili heshima.
wastahili heshima zote Bwana,
Wewe ni Baba Elishadai, Mungu uliye bendera yetu, Mungu uliye ushindi wetu, mfalme wa wafalme.
wastahili heshima zote wastahili heshima zote Bwana,
Tunaungana pamoja na wazee 24 na wenye uhai wanne katika kukutukuza wewe Mungu, kukuadhimisha katika uzuri na utakatifu wako, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine zaidi yako anayestahili heshima na utukufu huu.
heshima zote.
Sifa hizi ni zako Jehova, utukufu huu ni wako Mfalme. Tunakuinua Jehova, wewe peke yako. Asante kwa uaminifu wako. Tunakutukuza, tunakuabudu Mungu. Pokea sifa hizi, Pokea utukufu huu, ni wako wewe mwenyewe peke yako. Wewe ni Baba, wewe ni mfalme unayetawala milele na milele. Tunakuadhimisha, tunakutukuza na kukuinua Jehova. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe, unayetawala na kumiliki. Haleluya! Asante kwa uaminifu wako. Lihimidiwe jina lako lipitalo majina yote, Mungu wa neema. Katika jina la Yesu. Umetukuka Yesu, umetukuka Mfalme. Haleluya! Wewe ni Baba, wewe ni Mungu. Tunakuinulia utukufu na sifa Jehova, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Wewe ni Baba yetu, sisi ni kazi ya mikono yako. Tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari asubuhi na mchana wa leo, ili wewe mwenyewe Mungu uweze kutuinua kwa viwango vingine. Asubuhi ya leo, siku hii ya kipekee ya tarehe 12 ya mwezi wa kwanza 2025, ni siku ya kipekee kwetu ambayo umekusudia yaliyo mema kwa maisha yetu. Na wakati huu Mungu tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari ili kusikiliza neno lako takatifu ambalo mtumishi wako anaenda kusimama katika madhabahu hii kunena kwa ajili yetu. Umesema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyonge, mtu anayetetemeka anaposikia neno lako. Nasi tunanyenyekea na kunyamaza kimya mbele za uso wako. Mungu Roho Mtakatifu, katusaidie saa hii, e Bwana. Utupe ufunuo wa kipekee ili tuweze kuelewa siri za ufalme wako. Naliweka neno lako mchana wa leo mikononi mwako sasa. Kama ulivyosema mwenyewe kwenye kitabu cha Isaya, neno lako halitakurudia bure, lazima litayafanya yale yaliyokusudiwa. Yatimize sasa makusudi yako kupitia neno lako ambalo mtumishi wako anaenda kusimama kunena kwa ajili yetu. Tunanyamaza kimya mbele za uso wako saa hii. Nena na watumwa wako, tuko tayari kusikia kutoka kwako Mungu Mfalme. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi maisha yetu. Pigie Yesu makofi, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, yeye anayetawala na kumiliki milele na milele. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. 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 Na Mungu akubariki sana. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema siku ya leo, na huyu Mungu amekuwa mwaminifu, ametuinua salama, tumepata nafasi ya kuja katika ibada. Unaweza kumwangalia jirani yako, mwambie umefanya vizuri sana kuja kwa ibada. Mwambie wewe ni mtu wa thamani sana sana. Amen, amen. Asante sana. Nataka tuangalie neno la Mungu mchana wa leo, hasa kuhusu maombi. Tuko katika kipindi cha maombi. Nataka tuangalie neno la Mungu linalohusu maombi. Unaweza ukaandika kichwa cha somo, Maombi ni silaha isiyoshindwa. Unaweza kaandika namna hiyo kichwa cha somo, maombi ni silaha isiyoshindwa. Ukiandika hivyo inaweza ikawa nzuri sana kwako na kwangu. Maombi ni silaha isiyoshindwa. Tunapozungumza silaha isiyoshindwa, katika ile hali ya kawaida sana ya kiulimwengu, kuna silaha mbalimbali ambazo zinajulikana hapa duniani. Na hapa nimeleta kichwa cha somo kinasema maombi ni silaha isiyoshindwa. Lakini kwa vipi silaha hii haishindwi? Tutaangalia mambo matatu mchana wa leo. Jambo la kwanza, Maombi yakiombwa kwa unyenyekevu. Yaani maombi ni silaha isiyoshindwa. Sasa inakuwaje wakati mwingine tunaona kama kuna hali ya kushindwa? Jambo la kwanza tutakaloliangalia, maombi yakiombwa kwa unyenyekevu. Jambo la pili, maombi yakiombwa kwa imani. Jambo la tatu, maombi yakiombwa kwa bidii. Tunapoangalia kwamba maombi ni silaha isiyoshindwa, kwa vipi sasa? Ili silaha hii ya maombi isishindwe, tutaangalia mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza nimesema maombi yakiombwa kwa unyenyekevu. Na jambo la pili, maombi yakiombwa kwa imani. Na jambo la tatu, maombi yakiombwa kwa bidii. Si tu maombi ni silaha isiyoshindwa, lakini hata hivyo maombi hayajawahi kushindwa. Yaani katika kusoma Biblia hakuna mahali niliwahi kuona maombi yameshindwa. Sisi tunasema maombi ni silaha isiyoshindwa, lakini si hivyo. Ni kwamba maombi yenyewe hayajawahi kushindwa. Tunapozungumzia maombi, maana yake hayajawahi kushindwa. Sasa ili maombi haya yaweze kufanya kazi, tuna vitu vinachangia humo, na tutaangalia mchana wa leo. Cha kwanza nimesema ni maombi yaombe kwa unyenyekevu. Yaani hiyo silaha ya maombi ili ifanye kazi ina kanuni zake za kuombwa kwa unyenyekevu. Kwa tutaangalia kwa sehemu. Alafu sehemu ya pili, lazima hiyo silaha ya maombi ifanye kazi, iombwe kwa imani. Na sehemu ya tatu, ili hayo maombi ni silaha isiyoshindwa, iombwe au yaombwe kwa bidii. Kwa tutaangalia mambo matatu. Kama maombi ni silaha isiyoshindwa na hayajawahi kushindwa hata siku moja katika historia ya Biblia, historia ya maombi, maombi hayajawahi kushindwa. Nataka nikuhimize leo, tuko siku ya tano ya maombi katika mtaratibu wa dhehebu letu. Nataka nikuambie, yani ukishika vizuri haya mambo ya maombi, yani ni mambo ya muhimu sana zaidi ya chochote kile. Hata huduma ninayofanya yani sio ya muhimu kuliko maombi. Kwa wale ambao wanafahamu wanaelewa tunachokizungumza. Yaani huduma unayofanya, huduma ninayofanya ili ipate kibali, msingi wake ni nini? Ni maombi. Sasa unaona, kwa hiyo kumbe sio tu huduma, sio mimi kuja hapa na kusimama na kuhubiri, lakini maombi yani ndio yanaweza yakatengeneza hayo matokeo. Piga kinanda, mpiga ngoma, si tu kupiga tu, lakini yale maombi yatasababisha yalete matokeo. Kwa sababu maombi ndio silaha isiyoshindwa na haijawahi kushindwa. Kwenye hichi kitabu kinaitwa Biblia ni silaha kubwa sana. Na nisikiliza nikwambie, ninapofundisha hapa sikuambii kwamba mimi nimefika kule. Nataka tuzidi tuende bana. Mnakumbuka tarehe 31 usiku nilifundisha mambo matano, si mnakumbuka eh? Jambo la kwanza nilisema ili ufanikiwe mwaka huu 2025, jambo la kwanza nilisema fanya toba na marekebisho ya mambo ambayo ulikosea kosea mwaka jana. Hata mimi kuna mambo nilikosea. Napozungumza kukosea sio kufanya dhambi. Ukikosea unataka kwenda, tulikuwa tunaenda Lugongo kwenye mkutano, tukakosea tukaingia njia nyingine. Sasa hatujafanya dhambi, tulikosea tukapita njia nyingine, tukaambiwa turudi tupite njia ambayo inatupeleka Lugongo kwenye mkutano. Sasa wewe unaelewa hapo unapozungumzia kukosea, sio ukatoka hapa akasema mbona mchungaji alifanya dhambi. Mimi nilipoambia siku ile si alisimama pale akafanya hivi, kumbe ile dhambi ameitubu kanisani. Ushindwe na ulegee katika jina la Yesu. Nataka uelewe kile ninachokizungumza na maanisha nini. Yaani kukosea, kuna mambo unaweza kuona mwaka jana nilikosea kosea. Sasa unataka kuyarekebisha yale mambo. Nataka kuyarekebisha. Lugongo kesho siwezi kukosea tena. Najua ile njia ilipo, siendi njia ya mbele yake. Nikasema hilo ni jambo la kwanza ili ufanikiwe mwaka huu, kwa sababu mimi sitamani na sipendi ile hali nilikuwa nayo mwaka jana iendelee na mwaka huu. Nadhani hata wewe utamani hivyo, si ndio jamani? Unaona yale mambo ya mwaka jana yasiendelee. Alafu jambo la pili nikasema pandisha viwango vyako, uhusiano wako na Mungu katika maombi pia. Yaani kama mwaka jana ulikuwa viwango vyako na mahusiano yako na Mungu vimeshuka, vipandishe. Unajua Mungu kukuweka hai mpaka leo ni kwa sababu anakupenda, ni kwa sababu ananipenda.
Vinginevyo nisingekuwepo, vinginevyo usingekuwepo. Wale ambao wametangulia sio kwamba walikuwa ni wabaya sana, hapana. Na wala wewe kuishi kwako sio kwa sababu eti wewe ni mna haki sana, hapana. Bado ni neema ya Mungu inakufanya wewe uishi, inanifanya mimi niishi siku ya leo. Bwana wetu Yesu apewe sifa. Wakati mwingine unasafiri kwenye gari, kwenye basi, hujui dereva amekuwaje huko nyumbani kwake. Hujui amefukuzwa kwenye nyumba aliyokuwa anapanga, na asubuhi anatakiwa achukue basi apeleke wapi? Dar es Salaam. Achukue basi apeleke wapi? Dodoma. Wewe hujui. Huyu jamaa anafikiria tu nikirudi sijui nitakaa wapi, nimefukuzwa kwenye ile nyumba ya kupanga. Badala ya kuweka namba 4 anaweka 9, anawaingiza kwenye mtaro. Wewe hukuwa na hatia na watu wanafanya nini? Wanakufa. Unanielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo kuishi kwako wewe, kuishi kwangu mimi ni neema ya Mungu ambayo amekupatia. Juzi nilikuwa naangalia Msumbiji, watu wako kanisani, watu wakaingia wakawapiga wakawakatakata vichwa juzi pale Msumbiji. Lakini sisi tunaabudu, tunapiga spika mpaka masaa yote. Si unaona tu ni neema ya Mungu. Sio kwamba Msumbiji wana dhambi kupindukia, hapana. Ni kuna hali tu inaendelea kule. Nikasema jambo hilo la pili, pandisha viwango vyako, uhusiano wako na Mungu. Ukigundua mwaka jana mahusiano yako na Mungu hayakuwa mazuri kiasi fulani, pandisha viwango. Nikasema pia uangalie na marafiki. Ukiona marafiki wengine wao sio wazuri, achana nao kwa sababu hawakusaidii. Mseme amina. Ukiona huyu rafiki huyu kila nikimfuata hana maneno mazuri, yeye maneno yake tu ni kumsema fulani, maneno yake ni ya umbea, achana naye huyo rafiki. Ndio utakavyofanikiwa mwaka huu. Ukiendelea naye huyo utaharibika. Fika mahali unafanya maamuzi. Jambo la tatu nikasemaje? Ha? Kuwa na maono yanayotekelezeka, yani uwe na mpango unaotekelezeka. Usiishi tu kikawaida, ishi katika mpango. Kama nina mpango fulani na utatekelezeka. Asante sana familia ya Hango, tumezungumza sana mambo ya viwanja hapo, na nilikuwa nasikia hiyo shuhuda ilivyokuwa inazungumzwa hapo. Kama tukafikia na mwaka ukaisha tukajua oh, Mungu amechelewa. Mimi nilikuwa na ujumbe tayari hapo. Kumbe Mungu hakuchelewa, wamekuwa na kiwanja. Huo ni mpango. Kesho unaweka tofali moja, kesho matofali matatu, kesho shilingi 20,000, unaweka baadaye matofali, unapunguza ndugu kununua suruali nyingi mwaka huu, unanunua matofali. Unakuwa na mpango wa namna hiyo. Baada ya muda unashangaa tayari umeshapata jengo lako la kukaa. Kwa hiyo uwe na mpango, uwe na maono yanayofanya nini? Yanayotekelezeka. Jambo la nne nilisema nini? Hilo ni la mwisho. Usimwekee Mungu nini? Mipaka. Ili anaweza, ili Mungu anaweza yote. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu anaweza mambo yote. Mwambie hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa usimwekee Mungu mipaka. Alafu la mwisho nilisema hiyo maana ya kuwekea Mungu mipaka, unafikiri ili anaweza ili hawezi, na ndio Mungu kawaida yake amekaa Mungu, yani Mungu wetu tunashindwa yani kama ukimwekea Mungu mipaka yeye anakaa kimya. Lakini ukimwambia ili Mungu unaweza, mimi siwezi, lakini wewe Mungu unaweza, huyu Mungu anaingilia kati. Yaani unasikia bup. Jambo la mwisho, utayari wa kuthubutu. Sio kila mwaka nitafanya, nitafanya. Mwaka jana ulitaka kujifunza keyboard, umeisha. Fanya maamuzi, chukua muda. Ongea na uongozi wa kanisa, ongea na kwaya, weka utaratibu, upate kibali, tafuta keyboard yako, kuna ile ya zamani usitumie mpya. Alafu unakaa mahali kwa utaratibu, unajipinda mpaka mwezi wa 6 tayari unapiga keyboard. Lakini utabakia tu kila siku nitaka kujifunze keyboard, nitaka kujifunza keyboard. Kumbe labda huo ni mlango Mungu angekutokeza baadaye katika huduma na utumishi ambao Mungu amekuweka. Nimetoa mfano, sasa usije kaanza kesho kasumbua watu wa keyboard. Nimetoa mfano. Maana kuna watu ukishasema tuseme mchungaji amesema kwenye keyboard, kwa hiyo nipeni keyboard. No, mimi nimetoa mfano. Mungu wetu apewe sifa. Usiwekee Mungu mipaka. Ili anaweza ili hawezi. Mwisho, uthubutu. Lazima kuthubutu. Na katika kuthubutu, thubutu mambo magumu yale ambayo wewe ukiangalia yamekupita kabisa akili yako. Ndio uthubutu unaotakiwa. Mambo magumu kabisa. Akili inakataa na hata majirani wanakataa. Alafu wewe unasema Mungu kwa neema yako na thubutu katika jambo hili. Sasa twende kwenye somo letu ili nisichukue muda, nisipoteze sana huko. Sijapoteza muda, nisikae sana.
Hata kama anapoteza muda, sina nyinyi pia nawapotezea muda. Nisikae sana. Kiswahili nacho kigumu kweli. Somo letu linasema maombi ni silaha isiyofanya nini? Isiyoshindwa. Mimi nimesoma Biblia sio sana, lakini nimeona hakuna mahali maombi yalishindwa. Hakuna. Hakuna mahali maombi yalishindwa. Maombi ni silaha, inabadilisha mambo hata kama mambo yamekaa namna gani. Ni silaha isiyoshindwa. Maana yake ni silaha ya mwisho. Katika dunia mataifa kama 9 au 10 ndio yana silaha kali zisizoshindwa. Zinaitwa vinu vya nini? Vya nyuki wanaonukia. Hayo mataifa yana silaha hizo ambazo hizo zenyewe paka mmoja akitishia inabidi Umoja wa Mataifa uanze kumsihi, bwana usije ukaachilia hiyo silaha, kwa sababu ana silaha ambayo sio ya kawaida. Nchi kama Urusi, nchi kama Marekani, nchi kama Uchina, UK, India, Pakistani pia wanayo. Nchi kama hizo zina silaha ambazo, Korea ya Kaskazini zina silaha ambazo dunia yenyewe inamtuliza na mwambia wala tunakuomba usije ukatumia hiyo bunduki, italeta hasara. Maana ni silaha kwanza haishindwi, halafu ni pindua pindua. Miaka zaidi ya 80 iliyopita nadhani Marekani walipiga hilo bomu la nyuklia Japan, Hiroshima. Si mnakumbuka au mmesoma? Sio kukumbuka, mmesikia hizo taarifa. Watu 10,000 kipindi cha kwanza walikatika wote, baadaye 10,000 wengine, baadaye 10,000 wengine. Yaani silaha ile inapiga mpaka inaharibu mpaka via vya uzazi, inaharibu. Watu wanakufa 10,000. Watu walikufa kwa mkupuo. Kwa kuna masilaha ya namna hiyo. Lakini asubuhi ya leo nina habari njema kwako. Nasema asubuhi ya leo nina habari njema kwako. Kuna silaha zaidi ya nyuklia. Maombi ni silaha zaidi ya mabomu yoyote duniani. Yaani kama sisi wa Kristo Mungu angetupa neema ya kujua hii siri, hakuna shida yoyote. Kama Mungu angetupa neema hii siri tungeijua, yaani tungekuwa tunaongoza kama Biblia inasema. Biblia inasema hivi katika Waefeso sura ya 3:10 inasema, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu ipate kujulikana. Yaani kanisa ndio lingekuwa linaongoza hii silaha kama tungeifahamu. Silaha ya maombi ni silaha tofauti sana. Lakini silaha hii ya maombi ili ifanye kazi katika kiwango hichi ninachokizungumzia hapa, ni lazima iendane na mambo matatu. Inawezekana zaidi ya hayo, lakini iendane na mambo matatu ambayo nimepanga leo. La kwanza, lazima maombi yaombwe kwa unyenyekevu. Kwa sababu huyo Mungu anayeoperate ili kujibisha hayo majibu anaangalia sana waombaji au muombaji huwa yuko kwenye unyenyekevu. Lakini pia Mungu anaangalia muombaji yuko na imani ya kile anachokiomba. Alafu pili, Mungu anaangalia waombaji wako na bidii. Hebu jaribu kufikiri kama tu hizi siku 40, siku tu 40. Imagine, jaribu kufikiria. Nisikilize vizuri. Kuna wengine mnakuwa kazini nafahamu. Lakini hata ukiwa kazini, si unafahamu kuna siku 40 za maombi? Alo, si ndio? Si ndio? Hiyo haikufanyi usiombe. Hiyo inakufanya unafanya nini? Unaomba. Yaani unajua tuko kwenye laini fulani sasa hivi. Kwa hiyo katika hizi siku 40 hizi, mimi binafsi hata kama sikwenda kanisani, niko kazini, lakini niko kwenye maombi. Yaani tunaungana wote katika roho. Kama ingekuwa namna hiyo, hakuna kitu kingeshindikana. Nawaambia kweli katika jina la Yesu Kristo, hakuna kitu kingeshindikana. Lakini unakuta saa nyingine hatujaielewa vizuri hii silaha. Hata hilo bomu hicho kinu cha nyuklia kina namna ya kukipiga.
Yaani lazima uende shuleni usome, sio shule, kwenye vyuo usome, bwana, hili bomu linapigwa namna hii, batani zake ni hizi, na unapopiga unatakiwa umevuta pumzi kwanza, usipige huku na hema litakurudia. Unaelezwa, una hapa ukiminya hapa, setting yake ni hapa ni hii, maana likisafiri lenyewe likienda likitua huko, shughuli sio ya kawaida. Kwa hiyo kuna taratibu pia za huyo mpigaji wa hilo bomu. Sasa hili bomu nalo lina taratibu zake, ziko nyingi, lakini tuchukue tatu. Mojawapo ni unyenyekevu, mojawapo ni imani, mojawapo ni bidii. Sasa unakuta saa nyingine hatuna bidii, hatuna bidii ya kuomba, tunakosa, hatuna bidii, hatuna bidii. Mwaka huu Mungu atusaidie tuongeze viwango vya bidii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi yakiombwa kwa unyenyekevu yanasababisha silaha hii isiyoshindwa ilete matokeo ambayo sio ya kawaida. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili, samahani, mlango wa 10, mwandishi wa kitabu hicho anatukumbusha maneno haya juu ya hii silaha. Mstari wa 3, Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 3, Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Huyu mwandishi anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Maana silaha za vita vyetu zina nguvu hata kuangusha nini? Ngome. Unaona? Kwa hiyo hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwamba silaha za vita zetu zina uwezo ndani ya ardhi, kwenye maji na kwenye anga. Huyu mwandishi anatuambia mambo ya namna hii kwa sababu anajua silaha ya maombi ina nguvu isiyo kawaida. Maombi ni silaha isiyoshindwa. Lakini inafanyaje kazi ili ifanikiwe? Lazima mambo haya matatu na mengine ukipata neema ya kufundishwa, hii ni ya msingi sana. Mmojawapo ni lile la unyenyekevu. Maana huyu anasema ingawa tunafanya vita kwa jinsi ya mwili, tunaenenda kwa jinsi ya mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu zina nguvu hata kuangusha ngome. Tukiteka nyara kila kinachojiinua kwa elimu hii ya Kristo, kila fikra ipate kumtii nani? Kristo. Kwa hiyo unaona hiyo sio silaha ya kawaida. Silaha ambayo kwanza inaangusha ngome, yani upinzani wowote unaangushwa, halafu na kila kitu kinachojiinua, kijiinuacho, kila fikra zote zipate kumtii Kristo. Nisikilize sana, nisikilize sana. Mimi najua unyeti wa hii silaha, utanikubali tu. So unaona nimekuwa hapa, nimetulia hapa, nimekaa hapa, sitaki kutembea tembea, sitaki nikupe movement leo, usifanye hivyo. Nataka unisikilize vizuri sana. Jaribu tu kuangalia ilivyo na nguvu. Yesu anawachukua wanafunzi watatu, Yohana, Petro na Yakobo, wanapanda mlimani. Imagine, kwanza Israeli, Mashariki ya Kati kule kuna baridi na upepo mkali sana. Jiulize maswali, inakuwaje wale watu wanalala? Wanakuwaje wanalala hawa jamaa? Wanalala usingizi kabisa. Unaona hiyo silaha jinsi inavyofanya kazi. Kwa hiyo ina upinzani wake mkubwa sana. Na ninamshukuru Mungu kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Anaenda anafanya nini? Anawaamsha. Anawaamsha mara ya kwanza kwa sababu anajua hiyo silaha jinsi inavyofanya kazi. Hawa jamaa wanaamka, wanajaribu kutumia hiyo silaha, alafu baadaye hao wanafanya nini? Wanalala. Anaenda mara ya pili, anawaamsha. Unaona? Mpaka mara ya tatu, baadaye akaona ngoja niwaache walale.
Yeye akijua anavyoitumia ile silaha, anajua katika silaha hii ya maombi, hili bomu nalolitumia litanisaidia mimi kutembea katika kipindi changu chote. Kama Mkristo, ukitaka ufanikiwe, ongeza viwango kwenye silaha hii ya maombi. Wewe ongeza viwango vyako. Nilisema siku ile kama unaomba dakika 20, ongeza, weka 40. Kama ulikuwa unaomba dakika 40, ongeza hata 10 basi ziwe 50. Nilikuwa namwambia mke wangu, sasa hii ya mwaka huu na mimi nitaongezea, nitapanda kutoka kiwango kingine. Kwa unyenyekevu kabisa. Nitapanda kutoka kiwango kingine. Na wewe unaongezea, itakusaidia sana hii silaha. Kwa sababu ina nguvu hata kuangusha ngome, si ngome hata fikra. Kila kinachojiinua kwa ajili ya Kristo vipate kumtii Kristo. Mwandishi wa kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 7 mstari wa 14, tunausoma huu mstari mara nyingi kwenye maombi, na hata leo ninaamini utasomwa kwa sababu ni mstari ambao unaeleza pointi ya kwanza ambayo ninaizungumzia, Mambo ya Nyakati mlango wa 7, Nyakati wa pili mlango wa 7 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kufanya nini? Na kufanya nini jamani? Na kufanya nini? Na kuomba. Na kufanya nini? Na kutafuta nini? Unasikia mwandishi anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watafanya nini? Watajinyenyekesha. Unaona silaha hii ya maombi kanuni zake hivi. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, sio wakiomba na kufunga. Mbona haijaanza hapo kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakiomba na kufunga? Kwa nini anasema hivi wakijinyenyekesha? Kwa nini anaanza kujinyenyekesha? Maana yake ndio hii silaha ya maombi inavyofanya kazi. Inafanya kazi kwa unyenyekevu ndani yake. Si tu kuomba na kufunga. Ili ilete matokeo lazima iwe na unyenyekevu. Ikikosa unyenyekevu, hii silaha ya maombi ni kama inakuwa butu, ni kama haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Ndio maana watu wengine wanasema, nimeomba bwana hata sioni matokeo. Ni kwa sababu gani? Labda hii haikuingia na nini? Na unyenyekevu ndani yake. Mwandishi wa kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha. Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni kinyume na kiburi. Unyenyekevu sio ule wa nje. Unyenyekevu ni ile hali na tabia ya ndani ya utu. Naona hali ambayo mtu mwenyewe anajidiscipline, anajua niko chini ya. Watu wawili walienda kusali, Yesu Kristo alitoa mfano Mwokozi wetu. Anasema mmoja ni mtoza ushuru, mmoja ni Farisayo na mmoja ni nani? Ni mtoza ushuru. Anasema hawa watu wakaingia mahali pa kuomba. Yule mtoza ushuru hakutazama hata juu, akajipiga kifuani akasema, Baba, mimi sistahili, mimi ni mwenye dhambi, Bwana nisamehe. Yule Farisayo akasimama akasema, mimi nafunga mara mbili kwa wiki, alafu mimi si kama mtoza ushuru huyu, mimi yani niko sawa sawa kabisa. Yesu anafundisha anasema, watu hawa walipotoka pale, yule mtoza ushuru ndiye aliyepata haki mbele za nani? Mbele za Mungu. Yule Farisayo akatoka hana nini? Hana kitu. Sasa hiyo haina maana kwamba wewe kila siku ni mwenye dhambi, ufanye dhambi ndio useme ndio unyenyekevu. Kufanya dhambi sio unyenyekevu. Tunaelewana vizuri. Sawa watu wa Mungu, eh? Yaani kufanya dhambi sio unyenyekevu. Huyu alijua hapa nilipofika, nimefika kwa mwenye viwango vya juu. Kwa hiyo lazima ninyenyekee. Lazima nimuonyeshe kwamba msaada wangu uko kutoka kwake. Kama kuna mahali unaweza ukajipima kiroho katika maombi au katika unyenyekevu, ni kwa Mungu ambaye kila mtu akifika pale anajiona kwa kweli hana chochote. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasemaje juu ya Isaya? Isaya akauona utukufu wa Mungu.
Katika kitabu cha Isaya sura ya 6 anasema akaona maserafi, akaona watu wana mavazi mpaka chini, akawatazama Isaya akaanguka. Anasema Isaya akaanguka, akajiona hafai kabisa. Sikiliza sasa, Isaya ndio angesema Mungu nakushukuru, asante, umenionyesha maserafi, umenionyesha makerubi, umenionyesha utukufu wako. Isaya anasemaje? Anasema akajiona hafai, akasema ole wangu, mimi ni mtu mwenye midomo michafu, ninakaa katikati ya watu wasiostahili. Anasema ndipo yule mmoja wa malaika akachukua koleo, akaja na kaa la moto, akalipitisha kwenye nini? Kwenye midomo ya Isaya. Yaani Isaya hapo anajiona kwamba hastahili kabisa. Hiyo nazungumzia habari ya maombi haya yanaenda na nini? Ili silaha hii ifanye kazi inaenda na unyenyekevu. Tunapokwenda mbele za Mungu lazima tunyenyekee. Lazima tumuone yeye Mungu anaweza, sisi hatuwezi. Yehoshafati, Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20. Yehoshafati, mfalme Yehoshafati, kabila la Yuda huyu. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20, nitaanza mstari wa kwanza, nitasoma pana maelezo mengi lakini nitafupisha kidogo. Ikawa baadaye wana wa Amoni na wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja na baadhi ya waumini wa Meuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakujia jamii kubwa juu watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndio Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Kuna haya makabila matatu yaliungana, wa Moabu, wa Moabu na wa Amoni na wa Meuni. Anasema kundi kubwa la jeshi likawa linakuja kuivamia taifa hili la Mungu. Yehoshafati akaambiwa, alipoambiwa akaogopa. Biblia anasema usiogope. Hofu yake ilikuwa ni nini? Si kuogopa ile hofu ya kutetemeka, ni ile hofu ya kumtafuta Mungu. Kuna ile hofu ya kicho. Unamwogopa Mungu kwamba hii ni kitu gani? Ndio hofu hii inayozungumzwa hapa. Yehoshafati akaogopa, lakini akagundua hawa jamaa pamoja na jeshi lote wanalokuja nalo, hawa jamaa pamoja na silaha zote wanalokuja nalo, kuna silaha isiyoshindwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mguse jirani yako, mwambie tunazungumzia silaha isiyoshindwa. Mwambie tunazungumzia silaha isiyoshindwa. Yehoshafati anasemaje? Anawaita watu kutoka viungani kote, anawaambia njooni tumtafute Bwana. Kwa sababu anajua hao jamaa wanakuja na silaha, wanakuja na vitu vya kutushinda, lakini kuna silaha moja tu. Sio kwamba Waisraeli hawa hawakuwa na silaha. Sio kwamba Waisraeli hawa hawakuwa na mapanga. Sio kwamba Waisraeli hawa hawakuwa na ngao. Sio kwamba Waisraeli hawa hawakuwa na machampion. Walikuwa na majamaa ya vita. Ngoja nikwambie kwa taarifa yako. Walikuwa na majamaa ya vita. Halafu walikuwa na kanuni za kivita ya kwamba hakuna kitakachosimama mbele yao katika maisha yao yote. Halafu walikuwa na kanuni ambayo Waisraeli hawampi adui nini? Kisogo. Hawa jamaa walikuwa na hiyo. Walikuwa wana taarifa. Hawa nao kusomea sasa hivi hawa walikuwa na taarifa habari ya Mungu wao alivyowashindia kutoka katika taifa la Waamaleki, kutoka katika taifa la Wamisri, kutoka katika taifa la wa Filisti, kutoka kwenye mataifa mbalimbali. Hawa watu walikuwa na hiyo historia kwamba huyo Mungu wetu alitushindia. Mimi nadhani Jehoshafati angewaambiwa ile taarifa ilipokuja, akamwambia okay, wanakuja, tunawashughulikia, tunajipanga, jeshi jipangeni, kaeni sawa sawa, huyu jamaa tukamshughulike. Ajui kwamba sisi ni taifa ambalo hili taifa halina Mungu mwingine, ni lenye Mungu wa pekee hapa duniani. Jehoshafati anaogopa, anatangaza kutumia silaha ya maombi, Anaita watu kutoka viungani waje wamtafute Mungu, kwa sababu anajua tutakwenda vitani, lakini ngoja tutumie silaha ya vinu vya vinu ambavyo vitahusika kuteka nyara fikra, kuangusha kila ngome, kuleta majawabu katika ushindi tunaouendea mbele yake. Jehoshafati anaiona hiyo, anaitazama hiyo, anaona hii sio ya kwenda tu hivi hivi, acha tuingie kwanza kwenye silaha yenyewe. Tukienda kwenye vita sisi ni tunaenda kuteka nyara, sio tunaenda kupigana tena. Wacheza mpira huwa wanacheza mpira kabla mpira haujachezwa. Wanauchezea wapi mpira? Wanaucheza kwenye mazoezi. Wanafanya mazoezi ya kutosha. Wasio na pumzi wanakimbizwa, wanakimbia, wanarudi ili wawe na pumzi ya kufanya nini? Ya kutosha. Wanafanya mambo mazito sana kuhakikisha wanajiweka sawa. Wakiingia kwenye mashindano, kwenye mechi, tayari pumzi ya kutosha wanayo. Kwa hiyo Jehoshafat anaona sisi tukatafute pumzi, tukachukue silaha yenye vita inayotosha. Nisikilize, akawaita watu wote kutoka viungani. Sikiliza vizuri, itakusaidia hii. Badilisha mwelekeo wako, sikiliza, jenga hoja yako katika haya, yatakusaidia katika maisha yako ya kiroho. Mstari wa 6 Biblia inasemaje? Inasema hivi, akasema, maombi yameanza, tuanzie wa 5. Yehoshafati akasimama katikati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana, mbele ya ua mpya. Yaani kama hapa kwenye hekalu, Yehoshafati akasimama. Sasa sikiliza maombi ya unyenyekevu yanavyoanza. Akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Unaona jinsi ambavyo Yehoshafati anavyotumia hii silaha ya unyenyekevu. E Bwana Mungu wa baba yetu, si wewe Mungu uliye mbinguni? Alafu anaendelea kuomba tena, si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yoyote kusimama kinyume chako. Haleluya! Yaani Yehoshafati anakuja na maombi ya unyenyekevu. Si wewe Mungu mwenye uweza mbinguni? Si wewe Mungu kwenye mkono wako hakuna mtu anaweza kusimama kinyume chako? Si wewe Mungu? Yaani Yehoshafati anajua sio silaha tulizonazo, sio bunduki tulionayo. Nisikilize, wakati mwingine tumeanza kuacha hii silaha, tunafikiri hivi, tukiwa na waimbaji wazuri kwenye mikutano, tukiwa na vyombo vizuri vya mikutano ya Injili, tukiwa tumetengeneza matangazo mazuri, tukiwa tumeweka jukwaa zuri, siku hizi ni kama watu wanasema hapo sasa tumeshamaliza. Hapa tunatikisa mji wa Tanga. Tanga kunakuja jukwaa halijawahi kuonekana hapa Tanga. Watu wanaweka mabango kila kona, unakuta mabango yamejaa. Sio swala la mabango, swala ni silaha hii yenye nguvu inayoweza kupindua mambo. Yaani ni kama upande fulani wateule, upande fulani watu wa Mungu, kama tumeibiwa ufahamu hivi. Tunasikia sasa hapo sawa, kwa sababu tayari tuna jukwaa ambalo hata akipita Mswahili wa Tanga akiangalia anasema walokole sasa hivi wametisha. Matangazo yanajaa. Mfano Dar es Salaam mji unachafuka, Unakuta madaraja yamejengwa vizuri, matangazo yamechafua mji mzima, kuta zimechafuka. Shida ni nini? Hatujajua hii silaha yenye nguvu ambayo yenyewe hii hata bila matangazo, haleluya, inaweza kupindua na kufanya mambo toka chini kwenda juu, juu kwenda chini. Sasa tumetekwa, tunafikiria hivyo, na kweli watu wanapita, na kweli watu wanaangalia, na kweli watu wanakuja. Tunaweza tukajitahidi, akaitwa mwimbaji mashuhuri, sio vibaya, sikatai. Usije ukasema ninakataa waimbaji. Unaweza kaitwa mwimbaji mashuhuri, akaja hapa Tanga, akaimba, sijui nani nani, sijui nani nani, lakini matokeo yake yako wapi? Matokeo yanakuwa madogo sana. Kuna silaha, kuna vinu vya nyuklia. Nasema kuna vinu vya nyuklia. Kuna vinu ambavyo vikitumiwa sawasawa, vikasetiwa, hilo bomu lake sio la Hiroshima. Hilo linanyoa mpaka nywele, watu wanakuwa vipara. Yaani watu wanatembea wanasema kuna Mungu anayepaswa kuabudiwa. Haleluya. Yehoshafati anaendelea mstari wa 7. Sikiliza mstari wa 7, Yehoshafati anaendelea. Anasema, si wewe Mungu wetu, wewe e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele? Nao ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele? Nao wakisema yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, utasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, ambao hukuwaacha Israeli waingie katikati yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kutoka miliki yao ulioturithisha, ee Mungu wetu. Mstari wa 12, sikiliza mstari wa 12. Ee Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukaona maombi haya yalivyo na unyenyekevu wa kupita kawaida. Anaeleza Yehoshafati, anasema hii nchi ambayo umeturithisha, rafiki yako Abrahamu ndiye ulimpatia, si ulimpatia mzee? Alafu angalia hawa jamaa wanakuja kutuchukulia. Alafu Mungu sikiliza, sisi hatuna uwezo juu ya watu hawa, hatujui tufanye nini. Lakini haishii hapo kwamba hakuna tumaini. Anasema lakini macho yetu yanakutazama wewe. Pointi ya kwanza, silaha hii ya maombi isiyoshindwa inakwenda na nini jamani? Na unyenyekevu. Inaenda na nini jamani? Na unyenyekevu. Huyu mwanamume ananyenyekea. Kufupisha hii habari, maandiko yanasema akainuka nabii akatoa unabii katikati yao, akasema, Yehoshafati na watu wa Israeli, msiogope, vita ni ya Bwana. Jamani, mnanisikiliza? Anasema msiogope, vita ni ya nani? Ni ya Bwana. Nyinyi tokeni tu mkasimame, mjipange. Akatoa maelekezo sasa. Kesho yake Jehoshafati akaanza kufanya utaratibu na anapata na nguvu sasa, maana majibu yamekuja. Anasema muaminini Mungu na manabii wake, ndivyo mtakavyofanya nini, mtafanikiwa na kuthibitika. Halafu anaendelea sasa. Walimu wengi wamefundisha hapa na mimi ninafundisha. Kweli ni ajabu kabisa, kwa sababu kama ingekuwa ni leo, na bado Mungu ni yule yule, anaweza kufanya mambo ya ajabu, hajabadilika. Maandiko yanasema Yehoshafati anawafuata waimbaji, watu wa sifa, anawaambia jamani, tunaenda vitani. Sawa Sasa ninyi mtatangulia mbele, mumtukuze huyu Bwana. Maombi ya jana yalikuwa ni kumtukuza Mungu. Asante sana watu wa Tanga. Unajua maombi yanaombwa nchi nzima kwa makanisa ya FPCT. Kuna watu walinipigia jana simu, nasema askofu, hasa hapa pana maana gani? Hatuelewi kutukuza, kujafafanuliwa. Nikamwambia sawa, hatujafafanua mambo yote, mengine mtaongeza ninyi wenyewe, lakini huyu Mungu anapaswa kutukuzwa. Nasema huyu Mungu anapaswa kutukuzwa. Anatukuzwa kwa nyimbo, anaabudiwa, anasifiwa. Ndio maana yake ni kuomba. Sababu tumezoea tu kuomba basi ni kusema tu yale ya kusema. Anatakiwa atukuzwe, apewe sifa, halinganishwi, hafananishwi. Mungu anataka kusikia kwamba kuna watu wake wanamtukuza. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Yehoshafati anawaambia waimbaji sasa, tangulieni wapi? Tangulieni mbele. Na hao waimbaji walikuwa ni waimbaji ambao nao ni wa kiroho, wanaelewa hii silaha. Wangekuwa waimbaji ambao hawaelewi, mjadala ungeanzia hapo. Unaona mchungaji anavyotaka kutuchoma. Mimi nawaambiaga huyu mchungaji hatupendi hapo. Si mliona hata siku moja hajatusalimia, eti anatuambia tuende kwenye vita, nendeni wenyewe. Ingetokea makelele namna hiyo, ni si ni kweli jamani? Si ni kweli? Lakini hao waimbaji walikuwa wamevuka viwango. Wakamwambia, unaona ndio maana Jehoshafati anasemaje? Mtathibitika mkiwasikiliza nini? Manabii, na kwa Mungu mtafanikiwa. Kwa hiyo alikuwa anawapa kwanza, alikuwa anawainject kwanza kabla. Lakini waimbaji hao wakasema hamna shida. Inawezekana mioyoni mwao nao walisema kama ni swala la kwenda twende, lakini wakakumbuka tumemuomba Mungu, tumenyenyekea, lazima kuna kitu kitatokea huko mbele. Haleluya. Wakati waimbaji hao, Biblia inasema walipotangulia wakiimba, wakipiga vyombo, wakimtukuza Mungu, Bwana akafanya kinyume chake.
Maadui wakageukiana wenyewe kwa wenyewe, wanachinjana wenyewe kwa wenyewe. Hakuna silaha iliyotumika, silaha ya maombi isiyoshindwa ikafanya mambo wonders, ikafanya mambo yasiyo ya kawaida. Mguse jirani yako, mwambie tumia silaha hiyo. Mwambie katika kila jambo usijisumbue kwa lolote, ila kwa kusali na kuomba. Nisaidie kumhubiri, nisaidie kumhubiri. Mwambie usijisumbue kwa lolote isipokuwa kwa kusali na kufanya nini? Na kuomba. Tunaona hapa silaha inafanya matukio ya ajabu sana. Na hawa mabwana mwisho wake wakafanya nini? Wakashinda. Unyenyekevu tunapokwenda mbele za Mungu unatusaidia kutupa majawabu yetu upesi sana. Kufanya hii silaha ifanye kazi sana. Tukienda na hii silaha, kama tukikosa unyenyekevu tukaona ni haki, tumeomba sasa Mungu jitokeze, Mungu anaweza asijitokeze. Anataka hata tunapoomba tuone si kwa sababu ya maombi, tuone ni kwa sababu ya rehema zake. Sawa jamani? Anawaambia Waisraeli, nimewapitisha kwenye nchi yenye miba, nimewapitisha kwenye nchi yenye majoka, nimewapitisha kwenye majangwa nikawalinda. Mtakapotoka kule msije mkasema ni sisi wenyewe, bali mseme ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, tunaelewana? Tunazungumzia nini jamani? Silaha isiyofanya nini? Isiyoshindwa kwa njia ya nini? Si ndio maombi, kwa njia ya unyenyekevu. Tuko kwenye kipengele cha unyenyekevu. Ngoja nikimaliza hicho kipengele cha unyenyekevu, nitoe mfano kwenye Biblia kwenye kipengele cha unyenyekevu. Biblia inasema hivi, Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema nini? Unyenyekevu sio tu kwenye maombi. Yaani unyenyekevu unafanya kazi mahali popote pale. Kuna kisa kimoja kilitokea kwenye Biblia nimewahi kufundisha. Wafalme wa Pili, tuangalie hapo alafu tuende kipengele cha pili. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya kwanza. Sura ya kwanza, Wafalme wa Pili. Kuna kisa cha mfalme mmoja wa taifa la Israeli, aliacha kwenda kumtafuta Mungu akaenda kwenye mambo mengine. Sasa akapata mstari wa kwanza unasema hivi, kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4 nitasoma, alafu nitaruka nitaenda mstari wa 9 mpaka mstari wa 15 kwenye hiyo point. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli. Natazama, Ahazi akaanguka katika dirisha la chumba chake gorofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana anasema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika yake utakufa. Eliya akaondoka. Kwa kufupisha hii story ni hivi, mfalme huyu alianguka na baadaye akasahau kwamba kwa Mungu kuna neema, akaona kwa Beelzebubu huyo anaweza akasaidika. Akatuma askari wake au akatuma wajumbe waende wakahitaji, na Mungu anawajali sana watu wake. Unaona, Mungu akamwambia Eliya Mtishbi, kutana na hao wajumbe uzungumze nao. Eliya akawauliza hivi, ni kwa nini mnaenda kuuliza kwa waganga wa kienyeji? Hakuna Mungu katika taifa la Israeli? Kamwambieni mfalme hata inuka kwenye hicho kitanda chake, atafia hapo. Hawa mabwana wakarudisha ujumbe. Waliporudisha ujumbe, maandiko yanasema mfalme akauliza, huyo mtu yukoje? Wakaanza kumwambia amevaa ngozi ya singa, yuko namna hii, type yake ni hivi na hivi, jamaa jamaa wa ajabu ajabu. Akasema nimeshamgundua huyo. Huyo ni nani? Ni Eliya Mtishbi. Nisikilize, nataka kuzungumzia unyenyekevu tu, alafu tutoke hapo. Na leo na kikosi kikatumwa, kimeandikwa akida mmoja na 50 zake wakatumwa kwenda kumshusha nani? Eliya. Hawa watu wametumwa na mfalme, na hawa watu wana silaha, na hawa watu ni askari, wana amri moja tu. Unajua askari akitumwa anaga amri mbili, yeye ni moja tu, shuka twende, majibu utajieleza mbele ya safari. Walipofika wakamwambia Eliya, wanamwangalia juu ya mlima, wakamwambia Eliya, mfalme anasema shuka upesi. Alafu jamaa hili Haya mambo mimi nasoma saa nyingine nasema je, mwacheni Mungu aitwe nani jamani? Aitwe Mungu. Utapata muda wa kusoma ili nikimbize huo muda unavyokwenda. Elia akasema kama mimi ni mtu wa Mungu, moto na ushuke kutoka juu uwateketeze. Moto ulishuka ukushuka? Ukawateketeza watu 50 na ngapi? 51. Yule mfalme akapata hiyo habari, akatuma kikosi kingine wakamshushe nani? Elia. Hichi kikosi nacho kikaenda, kina masilaha, kina kila kitu, wakafika kwambia, wewe mfalme anasema shuka upesi, vinginevyo mambo yataharibika. Anasema oho, amjue kama mimi ni mtumishi wa Bwana, moto na ushuke kutoka juu uwateketeze. Moto ukashuka ukateketeza akida mmoja na 50 wake, watu 100 na ngapi? Na mbili, wakafanya nini? Wakafa. Sasa nisikilize, nataka kuonyesha unyenyekevu unaozungumzwa. Akida watatu, sikilize. Twende mstari wa 13. Tena akatuma akida wa 50 watatu pamoja na 50 wake. Yule akida wa 50 watatu akapanda akaenda akapiga magoti mbele ya Elia. Watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha. Halo, huyu ni akida, askari wa jeshi, anaenda anafanya nini? Anapiga magoti, ana kneel down kabla hajasema chochote. Si unaona unyenyekevu ulivyo na nguvu. Hata chukulia tu wewe leo mmekosana na mtu katika viwango vikubwa sana. Chukua tu kwa mfano wa kawaida. Unataka kwenda kuomba msamaha kwake. Hebu anguka, piga tu magoti pale. Vinginevyo labda awe mtoto wa shetani kabisa ndio hata kusamehe. Lakini kama ni mtu wa kawaida tu hivi mwenye akili za kawaida, ataanza kuogopa kwanza. Bwana, sasa bwana mmeanza kuleta na magoti, inakuaje bwana? Wewe si uamke tu tuzungumze tu. Alafu wewe ndio unaongezea bwana, nimeona bwana nimekukosea. Sasa naona sistahili kabisa. Ndio maana nimeshuka chini. Ah, hapana bwana. Sasa uta mwisho utaniletea hukumu bure. Wewe amka tumalizane, kama deni langu tulipane, mambo yaishe. Unafikiri kuna kesi tena hapo? Kuna kesi jamani? Jamani tunaelewana hiki kinachofundisha? Huyu akida akaenda akafanya nini? Akapiga magoti, hajasema kitu. Alafu Elia alikuwa anamwangalia, maana najua hii wao wengine watatu wanakuja hawa, moto utaendelea kuwashughulikia. Biblia inasema akaenda akapiga magoti mbele ya Elia, akamsihi sana. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu. Tena amemtambua sasa. Ewe mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho za watumishi wako. Aha, hawa watumishi wameshabadilika, wamekuwa wa nani? Wa Elia. Unaona, hawa watumishi ni wa mfalme na hawa jamaa ni watumishi wa akida. Akida anamwambia, na hawa watumishi wako hawa, yaani mimi mwenyewe tayari nimeshakuwa mtumishi wako, na hawa watumishi wako sio wa mfalme wala sio wa kwangu, hawa ni watumishi wako. Unyenyekevu ni silaha inayoleta majibu makubwa sana katika maombi. Unyenyekevu. Huyu akida alipofanya namna hii, Elisha akawa anamsikiliza Elia akawa anamsikiliza, sikiliza, akawa anamsikiliza huyu jamaa maelezo anayozungumza. Alafu huyu bwana amepangilia, nilikwambia ile silaha inapigwa kwa makini. Roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako. Ile salamu nayokuambia kila siku, mwambie mwenzako wewe ni mtu wa thamani sana, inatoka hapa. Tunathaminiana, usimdharau mwenzako. Mgeukie mwangalie, hata kama hana baiskeli usimdharau. Huyo ni mtu wa thamani machoni pa Bwana. Ni mtu wa thamani huyo, ana thamani machoni pa. Anasema roho za na ziwe na thamani machoni pako. Sikiliza anavyoendelea. Tazama mstari wa 14. Tazama moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale akida wa 50 wawili wa kwanza pamoja na 50 wao. Laiti sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako. Jamaa anarudia tu, anarudia vile vile. 15. Malaika wa Bwana akamwambia Elia, shuka pamoja naye, usimuogope. Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa mfalme. Huyu jamaa alipona hakupona? Jamani, huyu jamaa alipona hakupona? Alipona yeye pamoja na wale 50. Lakini hakuja kichwa kichwa tu kwamba bwana shuka. Akakumbuka hapa nikileta kichwa sitatokeza. Silaha nilizonazo, mamlaka nilionayo haitoshi. Hapa kuna silaha moja inatumika hata katika kuoperate hili jambo, unyenyekevu. Mimi nashuka.
Mungu wetu apewe sifa. Na hiyo ya kushuka ni ngumu jamani. Unyenyekevu ni kitu kigumu sana. Kigumu sana. Sio somo langu leo, acha nifundishe, lakini unyenyekevu ni ngumu sana. Inahitaji neema kubwa sana. Hasa katika nafasi ambayo wengine tumepata kama haya, kushuka sio rahisi. Sio rahisi sana. Sio rahisi sana. Jambo la pili, maombi ni silaha isiyoshindwa yakiombwa kwa imani. Mchungaji, mbona anatuambia imani? Mbona imani tunayo? Imani sio kitu cha kushika wala sio kitu kinachoonekana. Imani ni zaidi ya vile unavyofikiria. Kwa hiyo maombi yana nguvu yakiombwa kwa nini? Kwa imani. Kwa sababu imani haionekani, haigusiki. Imani ni mchanganyiko wa mambo kama haya: ufahamu, maarifa. Hayo ni imani. No? Yaani imani inachanganyikana na mambo hayo. Unakuwa na ufahamu, unakuwa na maarifa. Nimefundisha hapa, nataka nirudie tena mchana wa leo tunaposogea. Biblia inasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Ataishi kwa nini? Akisitasita roho yangu haina furaha naye. Alafu anaendelea katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 mstari wa kwanza, anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Kwa hiyo imani ni kuwa na uhakika. Yaani unakuwa na hakika. Ndio nasema hivi, yaani imani inachanganyikana na mambo ya ufahamu, mambo ya maarifa ndani yake. Yaani maombi unaweza ukaomba kama una maarifa, kama una ufahamu, ni Mungu huyu huyu naye anaweza akasimama tu akakusubiria. Wakati mwingine Mungu anatupa kwa mapenzi yake tu mwenyewe. Lakini wakati mwingine tunakosa imani. Tunaweza tukasema tuna imani lakini hatuna imani. Nampenda baba mmoja kwenye Biblia, uamuzi wako sio mmoja, wako wengi. Mmoja akamwambia Yesu, nimemleta, alikuwa na washtaki wanafunzi wa Yesu katika Marko sura ya 9. Anasema nimemleta mtoto wangu kwa wanafunzi wako wamponye, wamefanya nini? Wameshindwa. Naona ilikuwa shtaka pale. Wanafunzi wakaangalia wakaona, hapa huyu jamaa huyu hana mpango. Wewe badala ya kueleza shida yako mpaka utushtakie. Wakakaa kimya. Alafu Yesu akawaambia nyinyi namna gani? Mlete huku. Yesu yule pepo akamtia kifafa yule mtoto akaanguka chini kama katika hali ya kufa. Yesu akamwambia yule mtu, unaamini ya kuwa ninaweza hili jambo? Yule bwana akasemaje? Ninaamini, nisaidie kutokuamini. Hebu tusome. Tuzungumzia imani. Maombi yakiingia kwa imani ni silaha isiyoshindwa. Marko sura ya 9, Marko sura ya 9. Nataka tuchukue tukale ka point kadogo tu pale. Tuanzie mstari wa 21, Marko 9 mstari wa 21. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema tangu utoto. Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti yake akasema, ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Sasa si unaona hiyo Kiswahili? Ninaamini ila nisaidie kutokuamini kwangu. Yaani swala la huyu mtoto hiyo ya uponyaji ninaamini, lakini kwa kweli nikwambie, nisaidie kutokuamini kwangu. Sina uhakika hapa kama hii kitu inafanyika. Sasa angalia, ilikuwa live, yuko mwenyewe Yesu hapo. Na huyo jamaa anasema ninaamini lakini nisaidie kutokuamini kwangu. Ndio changamoto ambazo tunakutana nazo hata sisi, hata mimi na wewe. Tunafika mahali sasa, mbona ili mchungaji unalozungumza, mbona nimeombewa sana, mbona nimeomba sana. Unafikia mahali kwa mtu kama huyu kwamba Mungu nisaidie kutokuamini kwangu. Naamini lakini nisaidie kutokuamini kwangu. Yesu akamtendea huu muujiza. Ndio maana nasema imani ni yani maombi yenye imani, ile imani ni pana na upana wake unaingiana na ufahamu ndani yake, unaingiana na maarifa ndani yake.
Unajua sisi tunapomuomba Mungu, wakati mwingine tunamuomba Mungu kama ile pointi mojawapo katika mambo yale nilisema usiku ule, tunamwekea Mungu mipaka. Yaani unaomba lakini uamini. Na mwandishi wa kitabu cha Hesabu anasemaje? Mungu si mtu hata aseme nini? Uongo. Yaani hajawahi kubadilika. Ukiamini yote yanawezekana kwake aaminie. Kwa hiyo hata maombi unaomba kwa imani, na ile imani unaiweka ndani yako kwamba hili jambo lazima Mungu atafanya. Yaani iwe isiwe, Mungu atafanya. Unaweka imani yako hapo, unang'ang'ania, unashikilia hapo. Imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni maana ya mambo yatarajiwa, yaani hayaonekani lakini unayatarajia kwamba haya nitafanya nini, nitayapata. Nisikilize, miaka ya zamani tulikuwa tukienda hospitalini, unaandikiwa vidonge. Hata nadhani hata sasa iko namna hiyo, sababu nina muda kidogo, lakini hata sasa iko namna hiyo. Vidonge vya asubuhi, vidonge vya mchana na vidonge vya nini? Vya jioni. Dozi kutwa mara ngapi? Mara tatu. Na wakati huo una homa kabisa, unatetemeka, lakini ukivipokea tu kesi imefanya nini? Imeisha. Tulienda hospitalini tumeandikiwa vidonge mara tatu, tunaamini ameshakunywa, amekunywa ile dozi ya kwanza. Vipi? Amekunywa dozi ya pili, tunaona ameanza kuchangamka. Unaanza kujenga imani hata kama hajapona, unaanza kujenga imani, ameanza kufanya nini? Kuchangamka. Jioni unaona tayari ameanza kula. So, kwa kweli hivi dozi. Si ndio tulikuwa tunapona hivyo tukirahisi tu. Tulikuwa tunaamini dozi zile tatu. Sasa dozi hii yenyewe nayo ukiamini hivyo inafanya kazi kwa namna isiyo ya kawaida. Nasema inafanya kazi kwa namna isiyo ya kawaida. Hii silaha inafanya kazi kwa namna isiyo ya kawaida. Imani ni zaidi ya yale unayoyaona, yale unayoyasikia, yale unayoambiwa, yale ambayo yamekuzunguka. Kwa hiyo tunapoomba, tukiongeza, tukiweka imani katika maombi yetu, tunakuwa kama tumemshikilia Mungu kwenye ile silaha ambayo inafanya kazi bila kushindwa. Mungu wetu apewe sifa. Nasema Mungu wetu apewe sifa. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya nini? Ya imani. Lakini hii haina maana hatuwezi kuacha kuweka walinzi. Tunaweka walinzi. Sasa hiyo haitufanyishi kwamba hatuna imani. Kwa ndugu yetu mmoja kule Mombo miaka ya zamani, mtumishi mmoja wa kanisa fulani, unajua haya mambo nayo ya Mungu ukiyachukua vibaya nayo yanakupeleka hivyo hivyo. Alikuwa amelima shamba lake la mpunga, na alafu alikuwa anakwenda kwenye mikutano. Akaweka mlinzi, mlinzi akamsumbua. Wiki inayofuata akawa anaenda kwenye mkutano. Akasema, nimeweka mlinzi alafu mlinzi ametoroka na mimi naenda kwenye kazi ya Mungu. Nimemuomba Mungu aweke malaika walinde ndege kwenye shamba langu. Hayo mambo yanawezekana kama connection zimekaa vizuri. Unanisikiliza eh? Sio kwamba haiwezekani. Jamaa si akaenda. Ndege walihamia. Yaani ndege walihamia. Amerudi mpunga wote umekwisha. Na ikatangazika pale kwamba hawa walokole hawa akili hazifanyi kazi. Kuna mlokole mmoja eti ameacha malaika wanalinda shamba. Jamani, saa nyingine tufikiri hivi malaika wakakulindia mpunga. Saa nyingine lazima kwa tunafikiria kwa namna fulani. Sina maana Mungu hawezi kushindwa. Kuna cases ambazo Mungu anakubali kabisa kwamba hapa acha nimsaidie huyu jamaa kwa sababu hapa kweli pameshika. Sio kila kesi tu anakulindia mpunga wako wewe mwenyewe tu na huyo Mungu mwenyewe hamjakaa naye sawa sawa. Sasa hiyo sio imani. Hiyo sio imani. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka wa 90 nilikuwa sina passport kubwa wakati huo. Nikawa naenda Kenya, nimeshashuhudia mara kwa mara. Nataka nikueleze. Nikaletewa ujumbe nikiwa pale Mombo na mke wangu. Natakiwa kwenda kuhubiri Jumatatu, kwenda kuhubiri nchini Kenya, Thika, mji mmoja unaitwa Thika kule. Kwenda kuhubiri mwaka 90. Wengine ndio mnaenda juzi juzi kabla hata hujazaliwa, mimi nilikuwa naenda kule. Mwaka 90. Wakati naenda sasa, tulikuwa tunapata zile temporary zile passport zile za dharura pale Korogwe. Hiyo ni Ijumaa ndio ninaambiwa masaa ya kazi yameisha. Jumatatu mkutano unaanza. Lakini nilikuwa na passport kingine ka zamani kameisha chakaa, nilishakatumia kamechakaa, kamechafuka kale kakaratasi. Nikamwambia mke wangu, hapa mimi naenda, nashukuru Mungu alimpa imani, hakunivunja moyo.
Maana mwingine akamwambia wewe usimjaribu Bwana Mungu wako. Si unaona? Yaani kama inaingia kote kote. Tukaomba pamoja naye, nikachukua kabegi kangu nikaweka pale, boop. Basi likaja pale Mombo, nikaingia. Boop. Na kukumbusha tu nimeshashuhudia mara kadhaa. Tukafika pale Namanga. Tukafika pale Namanga, sasa nikaanza kusikia miguu inatetemeka na nywele zinaanza kutembea. Nikasema ehe, unaona imani pia kinyume chake ni hofu. Unanisikia eh? Imani huwa inapigwa na nini? Na hofu. Hofu inakuja boom, unashangaa sasa haiwezekani. Hofu ikanishika. Sasa watoto wameshateremka, watu wanaenda, na mimi nikachukua begi langu, maana unashuka na kila kitu unashuka nayo. Nikashuka na begi langu boom, nikaenda pale counter pale. Nikasimama hapa, nikasimama. Sasa usije ukafanya hayo. Mimi yalikuwa ni ya kwangu wakati huo. Ila nilikuwa na imani. Nilikuwa na imani. Sasa nimeingia kwenye basi, akili zangu hizi zimekwambia imani inaendana na ufahamu na maarifa. Nikaingia kwenye basi nikakaa. Basi boom likapiga safari. Ukitoka Namanga kuna mahali fulani, siku hizi hakuna ukaguzi sana. Wakati huo ilikuwa ni ukaguzi hasa. Mahali kidogo tu kutoka Namanga, gari ikasimamishwa. Wakaingia askari wa Kenya, weupe kama mimi, si unajua eh? Hey, haya passport weka juu. Kama mna kipande weka kipande yako, toa kipande yako. Sitaki maelezo mengi, toa kipande yako, toa passport yako. Kwa hiyo unatoa passport kwenye gari, umekaa kwenye siti ya basi hivi, unatoa passport yako, kama ni ya karatasi unatoa, kama ni kipande yani kadi yako unatoa. Walikuwa wanaita kipande. Sasa mimi nikafanya mahesabu pale, nikasikia moyo wangu umepoa tu. Nikatoa kale ile passport yangu iliyochakaa, nikaishikilia tu namna hii. Haina taarifa kwamba naenda wapi na ilikuwa ime expire. Nikaitoa nikakaa namna hii. Alafu sikuwa na wasiwasi, nimekaza macho sawa sawa. Si babaiki, ninaye Bwana anayenipeleka kwenda kuifanya kazi yake. Jamaa akaja akachukua passport za wengine, akachukua. Alipochukua ile ya kwangu, hapo juu pameandikwa pastor. Pameandikwa pastor pale kwenye eneo la pastor. Wewe mhubiri, mchungaji, unaenda wapi huku kwetu Kenya? Nikamwambia naenda Thika. Bahati nzuri Mungu anaye anajua kuconnect. Yule askari anatoka Thika. Nikamwambia naenda kuhubiri Thika. Oh, kahubiri watu wa kwetu bwana huko. Huko kwetu mambo sio mazuri bwana. Nikarudisha passport yangu nikaiweka, akasema hey, mzee ametiki. Nikaenda hivyo hivyo vituo vyote mpango. Sasa nina ujasiri vituo vyote, yani mpango ni huo. Sasa nina nguvu hata ya kutoa tu passport sharp na chomoa. Kiangaliwa inarudishwa. Nikahubiri lile wiki nikamaliza, narudi. Unapita mle mle. Nikapita mle mle, nikarudi, kurudi nikakata passport kubwa. Sijarudia mpaka leo. Imani lazima ufahamu na maarifa yawepo. Bwana Yesu apewe sifa. Unaenda kwenye jambo fulani unasikia kama unapewa taarifa. Hata kama una ugonjwa unasikia taarifa. Sijui babako mdogo alishaugua ugonjwa huu, sijui mjomba wako alishaugua ugonjwa huu, sijui fulani. Hizo zinaanza kukujia wakati uko kwenye hayo mateso, hizo ripoti zinaanza kukujia. Kwa imani ukiwa na maarifa unazifuta hizo ripoti kwa ile hati ya mashtaka iliyowekwa pale msalabani. Unafuta na wewe unasema hao ni wao, ni kwa wakati wao, mimi ni kiumbe kipya, wewe Mungu upo, utatenda mambo ya ajabu. Ni kama unaonekana una akili lakini unazo akili kwenye akili zake. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ikiingizwa na maombi inafaa. Nimefundisha hapa, narudia tena. Mtu amwendeaye Mungu lazima aamini yeye yupo. Naomba useme pamoja na mimi. Mtu amwendeaye Mungu lazima aamini yeye na uwapa thawabu wamtafutao au wamjiao. Sasa unapokwenda kwa Mungu kwa sura hiyo, imani inafanya kazi. Lakini unaenda kwa Mungu, nilifundisha hapa, una majibu mangapi? Matatu. Sasa unaenda kwa Mungu na majibu matatu. Unapishana na mstari wa Waebrania 11. Ndiyo, ninajua Mungu anafanya mapenzi yake, lakini lazima uchukue imani. Uchukue imani. Saa nyingine hapa kanisani watu nawatania tania tu, lakini mimi nawatania kwa imani. Nilikuwa namtania katibu wetu Inki hapa. Sasa bana, sasa unaenda wapi? Unamfuata mke wako au mke wako arudi hapa? Alikuwa hana majibu. Sasa mzee, hii kitu ngumu sana. Nikamwambia tu mke wako atarudi, wala usiwe na wasiwasi. Inki alikuwa hana imani, anaona mchungaji labda anataka mimi nisiame. Hapa kanisa la mjini la kuhama na kuingia, wanaingia wapya na wengine wanatoka. Mimi nakwambia neno la imani. Nikamwambia wewe omba Mungu, mke wako atarudi. Inki alikuwa haelewi, si ni kweli? Ni kama dishi ilikuwa na chenga chenga hivi. Lakini ndani ya mwaka jana Serikali ikatangaza, waraka ukatoka, watu wenye wake kwa miaka hii ambao wako mbali na wao, tunaona ndoa hazikai vizuri, hao watu warudi wakae mahali pamoja. Nikamwita Nkia nikamwambia tayari hiyo imeshatiki. Si unaona eh? Sasa ni yeye mwenyewe kufuatilia. Sasa imani ni kuwa na hakika. Sasa unapoenda kwa Mungu unasema na majibu matatu. La kwanza ndio, la pili sio, la tatu subiri. Sio Mungu huyo. Hiyo imani achana nayo. Nenda na imani hii kwa Mungu ni ndio wala sio sio. Nenda kwa Mungu. Nenda na imani ya ndio. Haleluya. Danieli anamwambia mfalme Nebukadreza, naomba utupe nini muda. Kitabu cha Danieli sura ya 2 mstari wa 13, 14, 15 mpaka 17 pale 20 utaona. Baada ya ile ndoto ambayo mfalme aliiota na ile ndoto akaisahau, anataka kwanza ndoto yenyewe, alafu pili anataka na tafsiri yake. Waganga wa kienyeji wamekuja wamekwama, wanajimu wamekwama, wenye elimu wamekwama, na mfalme anaamua kuua watu wote. Danieli mtu wa imani anamwambia mfalme, tupe muda, tunamwendea Mungu wetu, huyo Mungu atatupa majibu. Danieli haendi kwa Mungu kwamba naweza nikapewa au sitapewa, anaenda kwa Mungu akiwa na imani. Wa FPCT, watu wa Tanga City, maombi tunayoyaomba tuingize na imani mbele za Bwana. Tuingize na imani kwamba Mungu anaenda kufanya mambo ya ajabu katika mji wa Tanga. Bwana anaenda kukutendea, si tu wale wakafanyiwe maajabu, hata wewe mwenyewe binafsi Mungu anaenda kufanya mambo ya ajabu katika maisha yako. Simama na Mungu huyo. Mungu si mtu, Mungu si mwanadamu, Mungu hasemi uongo. Utaona Mungu vile atakavyofanya juu yako. Yuko hapa, anahitaji maombi, silaha isiyoshindwa iende na imani ndani yake. Nimemtaja Danieli, ningeweza kuwataja wengi sana, lakini tuendelee mbele kidogo. Imani, maombi ni silaha ambayo haijashindwa na haishindwi, lakini inapoingizwa na imani. Maombi yanapoombwa kwa imani, maombi yanapoombwa kwa kitu kinaitwa bidii. Wakati mwingine sisi jamani, kwenye maombi kinachotufanya tusifanikiwe, hatuongezi bidii ya uombaji. Unajua kuomba kwa bidii, nisikilize, saa nyingine sio ina maana ya kwamba unaomba masaa mengi ndio kuomba kwa bidii. Sio maana yake hiyo. Kuomba kwa bidii ni kutaka kile kitu kiwe kwako, ndio kuomba kwa bidii. Unataka kile kitu kifanyike, unarudia rudia kile kitu, unarudia rudia, unarudia rudia, unarudia rudia, unarudia rudia, unarudia rudia. Hiyo ndio bidii, yani ukati tamaa. Bidii ni nje ya kukata tamaa. Ningekuuliza hapa, ulioko hapa, ungeniambia kuna maombi hata sasa hivi uombi. Uliomba mwaka jana, ulipoona ya kufunction, ulipoona ya kuleta majibu, umefanya nini? Umeacha. Si ni kweli jamani? Halo, si ni kweli? Kwa sababu hata mimi nimepitia hizo njia. Ninachokufundisha mimi mwenyewe nimepitia. Wakati mwingine unaomba unaomba, alafu unaona mbona kama hayaji. Alafu unaanza kujifariji, unasema labda sio mpango wa nani? Sio mpango wa Mungu. Alafu unasema labda sio mapenzi ya nani? Sio mapenzi ya Mungu. Lakini hiyo bidii inayozungumzwa ni kuendelea tu, wewe kuendelea bila kutoa ile jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia ametajwa, sio mmoja, wako wengi, lakini kuna mmoja ametajwa katika Luka sura ya 18 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa tano. Sikiliza, nazungumzia hiyo bidii. Luka, Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa tano pale wa sita. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea. Unaona ilivyoandikwa, aliyekuwa akifanya nini? Akimwendea endea, akisema nipe haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, Nitampa haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Unaona, huyu mtu alitia bidii. Alitia bidii kila siku anamuendea endea, au kila wakati waliopanga anamuendea, bwana nipatie ile haki yangu, yule bwana ananidhulumu shamba langu, njoo siku nyingine. Akamwendea endea, akamwendea endea. Unaona bidii, bidii. Unaona sasa kwenye Biblia ni nzuri, unachukua na mifano, unakoti mifano kwenye Biblia. Mungu ilikuwa hivi. Unamsikia Yehoshafati anasema, wewe uliyekuwa rafiki wa nani? Wa Abraham. Rafiki yako ulimwahidi mambo haya na haya. Kwa hiyo bidii ni kinyume cha kukata tamaa. Unatia bidii, sio mara moja tu unakata. Inawezekana kweli mara moja ukaomba, saa nyingine ukapewa, lakini jitahidi kuweka bidii. Weka bidii. Unajaribu njia hii inakataa, unaongeza bidii. Unajaribu njia hii inakataa, unaongeza bidii. Unajaribu njia hii inakataa, unaongeza bidii. Yaani bidii, unataka ufanikiwe. Kuna watu walimchukua mtu aliyepooza, watu wanne amepooza, wanamleta kwa nani? Kwa Yesu. Biblia inafundisha hivi. Walipofika na yule mtu, nisikilize, wakakuta kuna umati wa watu wamejaa, nyumba imefanya nini? Imejaa. Watu wamejaa. Hawa jamaa kama wangekuwa hawana bidii wangerudi na nani? Jamani, mnanisikiliza? Wangerudi na nani? Na mgonjwa wao. Au wangemwambia bwana, sisi tumejitahidi kwa kweli. Hata wewe mwenyewe unaona, kwanza kukubeba kutoka kule kule nyumbani kwako. Mfano umemtoa mtu kichangani, umetoka kichangani rafiki yangu mpaka hapa tumekufikisha. Sasa hata wewe mwenyewe unaona ule upendo wetu kwa kweli. Tunafanyaje sasa? Unafika hapo mlangoni unamgusa mtu mmoja, bwana tunaomba tumuingize. Ah, bwana mimi mwenyewe nimekuja na shida zangu kumsikiliza Yesu. Mnamuingizaje mtu hapo? Hawa jamaa nimesema haya mambo ya silaha za maombi yanahitaji pia na ufahamu na maarifa. Hawa jamaa walikuwa na bidii. Biblia inasema hawakukata tamaa, wakapanda kwa juu, wakatoboa dari. Unaona? Sikiliza, wanajua hii dari ni ya, hii nyumba ni ya mtu. Kuna mwenye nyumba hii. Na huyu mwenye nyumba atatufanyaje? Si anatupeleka mahakamani. Hawa jamaa walikuja na jambo lao kwamba acha twende mahakamani, lakini tumfikishe huyu mtu kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Wakaanza kuvunja dari. Maandiko yanasema Yesu alipoiona imani ya wale jamaa waliokuwa wanavunja dari, alipoiona ile imani, ndio Biblia inasema akamwambia yule ndugu, umesamehewa dhambi zako. Pointi yangu hapa ni swala la bidii. Hebu nisomee hapo Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili. Kanisa lilifanya nini jamani? Lilitia juhudi. Naona maombi haya ili yaletewe majawabu yanahitaji kutia nini? Juhudi. Usiahirishe, usikate tamaa. Saa nyingine unaona kama ile jambo halijafanikiwa, usikate tamaa, endelea. Endelea kuomba tu. Endelea kuomba. Kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili ya nani? Ya Petro. Ina maana waliomba kwanza, waliomba akakatwa kichwa nani? Yakobo. Akakatwa kichwa na mwingine. Kanisa likaona hapa tuongeze nini? Tuongeze gia. Hiki kinu cha nyuklia hiki tukipandishe hiki. Wakapandisha. Na nimefundisha hapa mara nyingi sana kuwaelezea hao waombaji walikuwa hawana ufahamu. Lakini si unajua tunapoendelea tena unapata maarifa mengine. Nimegundua hawa jamaa walizidisha gea kiasi ambacho hawakutaka mtu achezee maombi yao. Unanielewa eh? Kwa sababu wamejipanga wanaomba kiasi ambacho hawataki mtu mwingine awagusishe. Yaani hawaambie jamani Yesu sijui kuna hiki, usikatishe maombi bwana, tuachie. Tunaomba kwa ajili ya Petro asije akafanya nini? Akauawa. Mpaka Petro ameletwa pale mlangoni, yuko mlangoni. Hawa jamaa hawaelewi. Ndio hilo ulikuwa umeisoma ambayo sikutaka kuielezea. Huyu kijakazi alipogongewa mlango, Biblia inasema akasikiliza sauti akajua ni ya nani? Ni ya Petro ambaye wanamwombea. Akarudi kwa wazee, akaambia wazee, Petro yuko mlangoni. Akamwambia wewe una wazimu wewe. Sio kwamba walikuwa, ni sababu walikuwa wametia juhudi. Unajua mtu akitia juhudi kwenye jambo fulani inaonekana kama kuna wazimu fulani hivi. Tunaelewana jamani? Yaani juhudi ya kitu fulani kama watu wanaona huyu Mbona kama amechanganyikiwa hivi? Lakini kumbe ni ile juhudi. Kuna bidii umeweka. Unataka jambo fulani lifanikiwe, unatia bidii, tia juhudi, unakazana, unaona hili hapana mpaka hili jambo litokee. Kwa hiyo maombi, silaha ili ifanye kazi, weka juhudi, kazana, weka juhudi. Utaona sasa matokeo yake kwenye ile juhudi ambayo unafanya. Utashangaa vitu vinapinduka visivyo vya kawaida. Weka juhudi. Haleluya. Mungu wetu apewe sifa. Mnakumbuka habari ya Ninawi? Ninawi kilichofanyika pale mpaka wakasikiwa na Mungu ilikuwa ni juhudi tu, hakukuwa na kitu kingine. Ilikuwa ni juhudi. Mfalme aliposikia baada ya siku 40 Ninawi itaangaliwa, na unajua Mungu si mtu hata aseme uongo. Kama Mungu alimwambia Yona baada ya siku 40 Ninawi itaangamia, jibu ilikuwa isimame pale pale, siku 40 Ninawi ifanye nini? Iangamie. Lakini Ninawi haikuangamia baada ya siku 40. Kwa sababu gani? Kuna wanaume walitia juhudi. Mfalme aliposikia kuna mtu ameonekana baharini huko ametapikwa na samaki, halafu huyo mtu anatembea anasema Ninawi baada ya siku 40 itaangamiwa, na wavuvi, watu waliokuwa forodhani wakashuhudia. Maandiko yanasema mfalme akatangaza kufunga. Hebu angalia juhudi iliyofanyika, mpaka mbwa wakakatiwa vipande vya magunia wakafungwa, wenye mabata, wenye ngamia, wenye mbuzi, wenye yani kuku, wote wakafungwa magunia. Hebu jaribu kupata picha. Mji wa Tanga huu unakutana na mapaka yamefungwa magunia. Mji wa Tanga unakutana na mambwa yamefungwa magunia. Mji wa Tanga unakutana na kondoo zimefungwa magunia. Watu siku tatu wamefunga, wako na magunia, hakula kunywa wala kunywa. Mungu kwa nini asisikie? Eh? Saa nyingine wewe mwenyewe tu aka kamfungo kutoka asubuhi mpaka jioni huko unapiga piga chai njiani. Sasa unaona kuna juhudi kweli ipo, tutafanikiwa. Wengine wanainamisha, sikusemi wewe, mimi nafundisha hapa. Wala sijakuona, nafundisha tu hapa. Yaani hii tu ya siku kuanzia asubuhi mpaka jioni unapiga chai. Eh? Tutatokeza kweli? Ni juhudi ipo hii. Lazima kuwe na juhudi. Unamaanisha vitumbua vipo. Siku 40 itakuisha, utakula vitumbua. Tena vitumbua vya kula wakati unaibia kufunga utapata magonjwa. Kaza. Amina chache. Pointi yangu ni hii: kama mbuzi walifungwa magunia, kama kuku walifungwa magunia, kama ng'ombe walifungwa magunia, halafu hakuna kwenda kupelekwa machungani. Yaani ng'ombe wanajua saa hizi utakuja kufunguliwa, wanaona mbona kama saa zimeenda, wanaona saa 8 ng'ombe wako saa 9, ng'ombe wako saa 10, 12 asubuhi kuna kucha. Kesho ng'ombe walianza kulia, ama jamaa anapita, ni siku tatu za kufunga ng'ombe, subirini. Subirini. Jamaa walitia bidii. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusema mbona maombi hayajibiwi. Maombi yanajibiwa, ila yana vitu vya kuchanganyia. Sawa jamani? Cha mwisho hicho nimezungumzia ni nini hapo? Cha kwanza unyenyekevu. Cha pili, cha tatu, bidii. Na hii silaha kwa sababu inafanya kazi, haishindwi. Nimalizie watu wawili alafu muombe Mungu. Silaha hii haishindwi ikitumiwa sawa sawa, haijawahi kushindwa na haitashindwa. Isaya, mfalme Hezekia aliletewa taarifa na mfalme mmoja kwamba barua hii, waraka huu, au manabii wasikudanganye, sisi tunakuja kushughulikia huo mji. Isaya nabii akachukua ule waraka akaingia mbele ya hekalu la Bwana, akamwambia Mungu, nakusomea huu waraka wa huyu mfalme ambaye ameitukana Israeli, na wewe ndio Mungu. Yule mfalme aliporudi kwao akauawa na ndugu zake, watoto wake wenyewe wakamuua. Yaani silaha haikopeshagi hii, inafanya kazi kwa namna isiyo ya kawaida, na ndio maana imekuwa nzito kweli. Tukiamua kuimba hapa tunaweza tukaimba mpaka jioni, lakini tukiamua kuomba hapa ni baada ya nusu saa kila mtu yuko hoi. Si ni kweli? Si ni kweli jamani? Tukiamua kuomba hapa lisali moja hapa, tuna lisali moja la kuomba hapa. Ezra, Hezekia Sura ya 38. Analetewa unabii na Isaya, tengeneza mambo ya nyumba yako, hutapona, utafanya nini? Utakufa. Huyu jamaa alikuwa na ufahamu wa silaha ya maombi isiyofanya nini? Isiyoshindwa. Utakwenda kusoma kwa wakati wako sahihi. 38 au 39 kitabu cha Isaya. Huyu jamaa akageukia ukuta. Yaani akageukia silaha isiyoshindwa. Akamwambia Mungu, unajua kuishi kwangu, kutembea kwangu, unajua uaminifu wangu, unajua nilivyojitoa kuhusu kwako. Naomba uniairishie hichi kifo. Sihitaji kufa kwa wakati huu. Mungu akampa miaka 10 na ngapi? 15 ya kuishi. Unaona hiyo silaha jinsi inavyofanya kazi ajabu. Mungu ni yeye yule jana na leo na hata nini? Hata milele. Esther, Mordekai mjomba wake, Hamani ameshaandika waraka, hicho kitabu tumefundishwa sana. Ameshatia saini ya kwamba Wayahudi wote wanauawa. Na Mordekai ukisoma pale ni kama mimi simpati vizuri. Anamwambiaje Esther? Anamwambia wewe usipojaribu kusema, kwa taarifa yako Esther, wewe utaangamia na uzao wako, lakini Mungu atawatokezea Wayahudi msaada kwa njia nyingine. Lakini aliyetumia hii silaha ya maombi yasiyoshindwa ni Esther. Ndio akatoa maelekezo akamwambia mjomba, sawa, nimekusikiliza. Sasa kwa taarifa ni hii, nenda wewe ukaombe siku tatu na watu wengine waombe kwa ajili yangu, na mimi nitaingia kuomba siku tatu, sitakula wala kunywa, nitakwenda kwa mfalme kinyume cha nini? Cha sheria. Nikiangamia na nifanye nini? Na niangamie. Ile silaha ikapindua kule kwa mfalme kila fikra zilizoinuka juu, kila mpango wa kufanya Mordekai auawe, kila mpango wa kufanya Wayahudi wauawe, kila mpango wa kufanya wewe ufukuzwe kazi pale unapofanya, kila mpango wa kufanya wewe utelemshwe cheo, kila mpango wa wachawi na majini yanayokuandama mwaka huu, silaha ya maombi itabadilisha hiyo kitu kila namna. Kila mpango ya watu wanaonena mabaya juu yako, kila mpango ya watu wanaokuonea wivu huduma ulionao, kila mpango ya watu wanaokutamkia mabaya, silaha hii ikiombwa vizuri kwa unyenyekevu, kwa imani, kwa bidii, inafanya vice versa, inapindua mambo, inafanya mambo yanabadilika. Hutakufa, utaishi, hutashushwa, utainuliwa, kwa sababu tunaye Mungu anayefanya mambo ya ajabu. Hii ndio silaha inayoshinda mambo yote. Haleluya. Esther kaenda kwa mfalme, kila kitu kimepinduliwa. Nakumbuka, na nataka tuendelee katika masuala hayo. Nakumbuka enzi zetu za zamani, hata tunapoandaa mkutano, jambo la kwanza ni masuala ya maombi. Swala la maombi ndio jambo la kwanza. Tunapanga maombi. Jamani, tuombe Mungu kabla ya mkutano. Watu wanaomba, watu tunaomba, hata kama sio kwa uelewa ule mkubwa, lakini tukiingia kwenye mkutano hivi unashangaa mambo ya ajabu Mungu anafanya. Mara nyingine nyuki zimekuja kwenye mkutano, unashangaa nyuki zinayeyuka. Mara nyingine wametumwa, kuna wakati fulani tuliletewa mtu mmoja amechanganyikiwa na mashetani, ametiwa polisi pale, halafu akatolewa Mombo kule. Tukaambiwa haya, mpelekeni kwa walokole huyu. Akaletwa pale. Tunaona kundi la wanamgambo, siku hizi wanamgambo hawapo, miaka ile wanamgambo. Kundi la wanamgambo wamekuja, nasema haya walokole tumewaletea huyo mtu hapo, tuone. Hatukuwa tuelewi. Na mimi nilikuwa nahubiri pale na ndugu wengine. Tukaangalia hivi jamaa ameruka ruka, ilikuwa ni chakula kwa walokole, yani alivamiwa kama nyuki. Toka utoke utatoka, kwani asitoke? Alitoka. Baada ya dakika chache akawa mzima. Kesho kituo kizima cha polisi kikaja pale kwenye mkutano. Watu wa Mombo wakaja pale kwenye mkutano. Lakini siri ni nini? Silaha isiyoshindwa. Nasema silaha isiyoshindwa. Maombi haya ya siku 40 yasiwe kama mazoea. Maana inaweza kabadilika ikawa kama ni mazoea, maombi ya dini yetu ya FPCT. Unaona? Zamani ilikuwa inaitwa maombi ya Batenzi, askofu wetu mstaafu. Maombi yale maombi ya Batenzi. Sasa yakiwa maombi ya mzee Batenzi hayawezi yakaleta majibu. Haya maombi yawe ya kwetu, yachukue kwa nia moja. Yanapofika siku 40 ikiisha, na wewe uwe umebadilika, na mimi niwe nimebadilika, na mambo yawe tofauti kabisa, kwa sababu hii ndio silaha ya mwisho inayofanya mambo ya ajabu. Naomba usimame pale ulipo, utainua mikono yako juu. Sitakuita hapa mbele mchana wa leo. Nataka utafakari mambo haya matatu katika maisha yako. Jambo la kwanza, katika maombi haya yenye silaha isiyoshindwa, mwambie Bwana, nijalie unyenyekevu. Na unyenyekevu usio tu kwenye maombi, Yawe ndio maisha yako, yawe ndio maisha yako. Saa nyingine unaweza kuonekana wewe huna maana, lakini Bwana atainuliwa kupitia wewe. Mwambie Mungu mchana wa leo, nisaidie roho ya unyenyekevu katika kuomba, niombe kwa unyenyekevu mbele zako. Jambo la pili, mwambie Bwana nisaidie, nitie imani, nisikate tamaa, nimuone Mungu anaweza katika mambo yote, nione imani ni tarajio ya mambo yasiyoonekana. Jambo la tatu, mwambie Mungu nisaidie kuwa na bidii ya maombi, niwe na bidii kwenye maombi kama vile ninavyokuwa na bidii kwenye mambo mengine, basi niwe na bidii kwenye maombi. Inua mikono yako juu, tuende tukamwabudu Bwana kwa kifupi, halafu tuombe. Kuna wimbo uliongozwa hapa na waimbaji wakati tunamalizia, nataka kuanza kuhubiri. Hebu tumwabudu Bwana kwa kifupi, nami nitamuomba Mungu. Naomba rehema ya Bwana ishuke juu yako mchana wa leo katika maombi haya kutaka kujipanga ya kwamba Bwana akusaidie katika unyenyekevu wa kuomba, Bwana akusaidie kuwa na imani katika kuomba, Bwana akusaidie kutia bidii katika kuomba. Utauona mkono wa Bwana. Kama una mahitaji mengine, huyu Mungu ninayehubiri habari zake atashughulika na mahitaji ulionayo. Kama una shida, kama una ugonjwa, kama una jambo unahitaji Bwana akutendee, shika imani hii linalokuambia mchana wa leo Mungu anaenda kufanya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, wa kuabudiwa. Yeah.
Heshimiwa ni wewe,
Ni wewe utendaye mambo makuu, wa kupewa sifa
wa kupewa sifa, utukufu ni wewe,
na utukufu ni wewe, wa kuabudiwa.
wa kuabudiwa, heshimiwa ni wewe,
Ukiabudiwa unatenda makuu. Ni wewe, ni wewe, wa kupewa sifa
wa kupewa sifa, utukufu ni wewe,
na utukufu Bwana, ni wewe, ni wewe. Hey, Mungu mwenye nguvu,
mwenye nguvu,
wastahili, wastahili heshima.
wastahili heshima,
Hey, Mungu mwenye nguvu,
mwenye
una nguvu za kutenda makuu, wastahili heshima zote.
wastahili heshima.
Mwambie tena, Mungu mwenye nguvu,
Inua mikono yako juu, mwabudu huyu Mungu.
wastahili
Wastahili heshima,
heshima. Mungu mwenye nguvu, tena wastahili
Mungu mwenye nguvu, roko sakarabu, wastahili heshima,
heshima. Mwambie tena, Mungu mwenye nguvu,
mwenye nguvu, wastahili heshima yote.
wastahili heshima zote. Wewe utendaye mambo makuu zote.
Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu juu ya mambo haya, na mimi nakwenda kukuombea kwa sababu ninaona kuna kitu kinaenda kutokea mwaka huu wa 2025. Mwambie Bwana akusaidie neema ya unyenyekevu. Mwambie Bwana akusaidie kuweka imani katika yale unayoyaomba. Mwambie Bwana akusaidie bidii katika kuomba. Ninaona kuna mambo yanaenda kutokea mchana wa leo katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye mtakatifu, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana. Ulisema watu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha, wakinyenyekesha, wakiomba, wewe Mungu unasikia. Asante Bwana kwa ajili ya mchana huu, asante kwa ajili ya maombi ambayo tunakwenda kuomba, maombi ambayo tunaendelea kuomba. Naomba ulete majibu kwa mwanamume huyu, lete majibu kwa baba huyu, lete majibu kwa mzee huyu, katika jina la Yesu Kristo. Imani itendayo kazi, imani ya uponyaji, imani ya ulinzi, imani ya usalama, imani ya kufungua, imani ya kukuinua Pokea sasa katika jina la Yesu Kristo imani katika ufahamu na maarifa. Bwana akutendee mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Utakufa utaishi, utakufa utaishi, hutafukuzwa kazi. Bwana atakuinua, Bwana atakuketisha pamoja na wakuu, Bwana atakuketisha pamoja na wakuu wa nchi hii. Bwana atakutengenezea njia mahali pasipo na njia katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Mungu, tutie bidii, tutie bidii. Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu miminika katika kanisa lako. Roho Mtakatifu chukua hatua. Roko sakaraba, ro sakaraba baba, rito sakaba. Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua. Mimi na pendo lako ndani ya maisha yetu, mimi na pendo lako katika maisha yetu, Mungu wetu na Baba yetu. Asante Bwana, asante kwa utumishi wako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.